Kitu muhimu ambacho wanasimba walitutuma nacho, walitutuma twende tuipeleke Simba hatua ya makundi. Ndio ujumbe ambao wanasimba walitufikishia kwamba viongozi, fanyeni mnavyofanya, Simba iende hatua ya makundi. Hatutoelewana hapa Tanzania kama Simba isipoenda hatua ya makundi. Na sisi tukawaahidi ya kwamba iwe iwavyo tunaipeleka Simba hatua ya makundi. Na leo tumeipeleka Simba hatua ya makundi. Na hii inakuwa ni mara ya sita Simba Sports Club kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na inakuwa ndio timu ya kwanza Afrika Mashariki na ukanda huu wa kusini mwa jangwa la Sahara timu kushiriki group stage ya CAF Champions League mara nyingi zaidi, mara sita. Ni jambo la kujivunia. Tumefuzu kwa aina yake, tumefuzu kwa ugumu, tumefuzu kwa mbinde, unatoa utoi, unaachia uachii. Hatimaye tumeweza kuingia hatua ya makundi. Mpinzani ama wapinzani wanatofautiana mwaka hadi mwaka. Inawezekana wanaolalamika walitaka tufuzu kama ambavyo tulifuzu mwaka jana. Tulishinda Malawi, tukashinda Tanzania, tukashinda Angola, tukashinda Tanzania. Kwa hiyo kuna wengine pengine wamekariri kwamba Simba inapaswa kufuzu kwa namna hiyo, yaani unashinda, unashinda, unafuzu. Wanasahau ya kwamba wapinzani wanatofautiana siku hadi siku. Ni wale watu ambao wamekariri kila siku kula pilau. Kuna siku nyingine utakutana na ugali dagaa. Muhimu kushiba, unywe na maji mengi, maisha yaendelee. Simba imefuzu, ndio jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na lazima tukiri wazi kwamba tumecheza na mpinzani mgumu kweli kweli. Na sisi kama Simba kusema kweli tunasikitika pakubwa, tumempoteza mpinzani mzuri kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Light Power Dynamo angefuzu kwenda hatua ya makundi ya ligi mabingwa Afrika, angetoa ushindani mzuri kwenye ligi mabingwa Afrika. Ligi mabingwa Afrika ingenoga, ingedamsh na thamani ya mashindano yangeonekana. Bahati mbaya tu ni kwamba pamoja na ubora wake aliokuwa nao, lakini amekutana na mtimiza malengo mnyama Simba Sports Club. Tumempelekea moto, tumeingia hatua ya makundi, sasa tunasubiri kupangiwa nani twende tukamalizana naye kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo wale wote ambao wana masononeko, wana mahuzuniko, wana nani, wana nini, niwaambie tu kwamba malengo yametimia. Ukitaka kujua ya kwamba malengo yametimia, jiulize Azam FC iko wapi hivi sasa. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba Simba Sports Club tumetimiza malengo yetu ya kuingia hatua ya makundi, na sisi mwendo wetu ni huu huu, mdogo mdogo, Simba mwenda pole, mdogo mdogo mpaka nusu fainali. Hivi hivi mechi kisha tumeshinda tuna furaha, tumeshinda tuna furaha group stage, tumeshinda tuna furaha robo finali, tumeshinda tuna furaha nusu finali. Baada ya nusu finali tunaanza kuitafuta finali. Simba hii hii niliwaambia hakuna timu yoyote ambayo inaweza kaizuia Simba isicheze hatua ya makundi Afrika. Hatua ya makundi sisi yameshakuwa ni maisha yetu ya kawaida. Na kama kuna mtu alikuwa anafikiria eti Simba Sports Club haitakwenda hatua ya makundi, huyo ndo mtu mwehu kuliko watu wote Tanzania hii. Simba Sports Club hakuna wa kutuzuia tunapohitaji jambo letu. Power Dynamo alikuwa anarukaruka tu kama bisi, mwisho wa siku amekwiva, watu wamemtafuna.
Kucheza Chamazi kumewanyima kitu Simba.
Ambacho kimetunyima ni idadi tu ya mashabiki. Tulitamani kufuzu kama huku tunafuzu mbele ya watu wetu wengi 60,000, lakini kutokana na aina ya uwanja tuliochezea hii leo wameingia watu dusko tu watu 7,000, lakini kwenye upande wa technical kila kitu kilikuwa sawa sawa.
Ahmed, mnaendelea kupanda chati katika michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya ndani ama ya kimataifa. Leo Simba ameingia katika hatua ya makundi. Pengine yale ambayo mmeyafanya hadi hivi sasa, mnashiriki michuano ya African Football League, mna malengo gani kama wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha ubora wa Simba unasimama na kuiwakilisha nchi kama nchi?
Nchi kwanza sisi tunaiwakilisha.